Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Amma baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala kulli hal. Leo tuko katika kijiji cha Kwayondu Almadrasatul Islah katika kata ya Masange wilaya ya Kondoa. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi ambao wametakharaj katika madrasa hii chini ya Sheikh letu Sheikh Othman Ibrahim Ngaso, naye akitoka katika madrasa ya Ali Badawi Masange. Alhamdulillah, tumesoma fani tofauti tofauti. Mimi nimejiunga na chuo hiki nikitokea katika kijiji cha Kazingumu iliyopo Kazingumu wilaya ya Kiteto, au Kazingumu kwa wale wenyeji, Kazingumu ya Matui. Mimi kule ndo nyumbani, lakini nilikuja mwaka 2008 tarehe 9 ya mwezi wa 8 2008 kuja kujiunga na chuo hiki rasmi baada ya kusikia panasomeshwa. Alhamdulillah, nilikuja nikajiunga na chuo hiki mwaka huo. Nimesoma fani nilizosoma. Alhamdulillah, nimesoma Qur'ani, nimesoma hadithi, somo la hadithi, somo la fiqhi, somo la usulul fiqhi, nikasoma na balagha. Lakini kikubwa ambacho nimejifunza, alhamdulillah, shekhe anajitahidi sana, na pia kwa wanafunzi tuna alhamdulillah, kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwa wanafunzi, shekhe alichojifundisha, kwanza alitufundisha somo moja zuri sana la sira na masomo mengi sana, lakini nitanukuu katika nukta moja ya muhimu sana, al-ittihadu. Katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina, kitu cha kwanza alichofanya ni al-ittihadi, kwa sababu kuwa watu kwa wamoja, kwa sababu alikuta Waarabu wakipigana wao kwa wao li awhal asbabi. Sasa na sisi alichofanya Sheikh Othman ni kutuunga sisi kwa sisi. Leo hii ukiangalia katika madarasa hii, ni katika shughuli hii, wapo watu ambao wametoka Moshi, ambao masheikh wanafunzi wenzetu wametoka Moshi, wengine Dar es Salaam. Kama mimi binafsi natoka Dar es Salaam. Baada ya kutakharaji nilienda Arusha kwenda kusomesha. Baada ya kutoka Arusha pia niliteuliwa kwenda kusomesha Dar es Salaam. Leo mpaka leo bado niko Dar es Salaam na bado pia najishughulisha na masala ya kusoma na shughuli zangu pia bado najishughulisha nazo, pia na kusomesha najishughulisha na kusomesha Dar es Salaam. Alhamdulillah, al-ittihad, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shekhe wetu ule umoja na uendeleza. Pia yeye najua kairithi mambo haya kwa mashekhe zake, akiwepo Sheikh Ramadhani Sungu, na yeye Sheikh Ramadhani Sungu kaichukua kwa masharifu ambao mpaka leo hii tuko nao. Alhamdulillah. Baada ya hayo niseme tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, na sisi wale wanafunzi tuyaendeleze haya ambayo mashekhe wetu wanayaendeleza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni mwanafunzi, mimi kwa jina naitwa Halima Ali almaarufu Halima Njatu. Mimi ni mwanafunzi wa Madrasatul Islaha, ni mwanafunzi wa zamani. Nimesoma hapa toka mwaka 91 mpaka 96. Na masomo tulikuwa tukiyasoma, tumesoma Sifira Tunaja, Duraru, Qurani, hadithi. Ni masomo ambayo tulikuwa tukijifunza. Tumesoma fiqh, Qurani, hadithi. Ni masomo ambayo nimeyasoma kupitia darasa hili.
Ni kitu gani ambacho pia umejifunza kutoka kwa katika madrasa hii kwa Sheikh Othman?
Kujifunza, tumejifunza hadithi, tumejifunza fiqh, Qurani, masomo yote hayo tumejifunza.
Ukiacha masomo ya dini, vitu gani ambavyo umejifunza kutoka kwa Sheikh Othman katika madrasa yetu hii?
Kwa kujifunza tumejifunza masomo mengi kwa kweli, kwa sababu hata mapishi tumejifunza kwa mwalimu, tulikuwa tukifanya kazi za mwalimu, kwa hiyo tumejifunza mengi, kazi hizi tumejifunza kupitia mwalimu. Tofauti na masomo ya dini tumejifunza kuna upambaji, kuna kushona. Haya ni mafunzo yanaendelea mpaka sasa hivi, wanafunzi bado wanaendelea kujifunza.
Tupe kitu kimoja tu ambacho unasema miongoni mwa kitu ambacho nimejifunza na bado mpaka leo ninacho, naendelea nacho, kukaa nacho, ni labda somo fulani.
Kitu ambacho nimejifunza hadithi, fiqhi, na ni vitu ambacho bado ninavyo mpaka sasa hivi. Mfano hadithi, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Inna Allaha jamilu, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, na anapenda mambo mazuri. Hivi ni vitu ambavyo nimejifunza hapa kwa Mwalimu Othman.